Ah, jamani. Yaani mwanaume kukosa pesa ni kama mbuzi. Yaani hapa yenyewe najiona nimekaa king'ombe ng'ombe tu. Yaani hata sielewi nitaanzia wapi, nitafanya nini. Yaani ngoja nione hapa nitafanyaje Mama Ashura nisaidie hata hela yoyote hapa nitoke hata niende tena nikaombe ombe kazi. Maana natamani tu nirudi kwenye ile hoteli nikamwombe msamaha yule manager. Sio hata nielewa jamani. Alafu hapa nyumbani tena saa hizi asubuhi nasikia sijui kuna huyu Muhindi anataka kuja kujitambulisha kutaka kumuoa mwanangu Aisha. Yaani ngoja nimsubiri kwanza huyu nimalizane naye kwanza nimcharue, maana hapa nina hasira za kukosa kazi na hasira za kukosa hela. Alafu naye anajiletaleta hapa nyumbani eti anataka kumuoa mwanangu. Sasa ndo nataka nimsubiri kwanza nianze naye huyo, alafu ndo nijue naenda wapi sasa. Niende tu katafute kazi nikiwa tu tayari nishagombana na mtu, nishamzibua hapa ndani, nishamtandika makofi. Alafu ndo niende zangu sasa, niende huko nikahangaika hangaika kutafuta kazi. Maana yani hapa najiona kama tu yani ni kama lifisi tu limekaa hapa ndani sasa. Bwana sijui hata itakuwaje. Sasa hapa sijui mzee Kimaro namsaidiaje rafiki yangu. Maana sasa kama Muhindi kweli atamtafutia polisi na kumbambikizia makesi makesi ajabu ajabu, si atamfunga huyu jamaa. Sasa hata nitafanyaje hapa? Yaani ndo nasugua sugua akili hapa, sijui nifanyeje. Sijui nimloge huyu Muhindi ili amwache kwanza Kimaro. Maana sasa Kimaro bwana rafiki yangu bwana, tunashinda wote kijiweni hapa tunapiga sasa nitakuwa nashindana nani mtu mzima mwenye akili zake? Maana huyu wote huyu akili zake mbovu mbovu, kazi yake ni umbea umbea tu, kuzusha kipepe mnyegezo chake mtaani atembeze umbea. Sasa mtu wa hivyo wa umbea umbea mimi nitashindaje naye? Ndo awe mwanangu sasa hizi Kimaro apotee? Hapana bwana, itabidi hapa kuangalia namna tu Kimaro nimchomoe kwenye hii situation bwana. Na hapa namsubiri tu akikatia kijiweni hapa na mchana. Bwana yeye una matatizo haya na haya na sio hata kama anajua hilo. Maana yani hata sielewi sijui itakuwaje. Yani jamaa ameingia kwenye misala ya ajabu ajabu aisee. Sijui hata itakuwaje yani, ngoja tuone.
Habari ya asubuhi Baba Ashura. Nilikuwa nawaza hapa kwamba nataka nitoke mara moja niende kwa shosti yangu, kuna shughuli amenialika, mwanaye anatolewa ndani. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka niende nikahudhurie shughuli hiyo. Kwa hiyo mambo mengine yote nadhani mchana nitakuwepo hapa, nitawahi tu kurudi maana ni asubuhi tu, hii ndio shughuli inafanyika na mimi sitashinda mpaka jioni. Nataka tu niende mara moja nionekane pale maana rafiki yangu sana wa karibu. Kwa hiyo nitakuacha wewe na Ashura hapa. Ashura ataendelea na shughuli shughuli tu hapa. Ila jioni mimi mpaka kufikia mchana nitakuwa nimesharudi ili jioni kuandaa futari. Kwa hiyo usijali mume wangu, mimi tutakuwa wote baadaye baadaye kidogo. Sasa hizi nataka nitoke kidogo, sawa eh?
Za asubuhi ni salama. Sasa Mama Ashura, na wewe unataka utoke uende wapi wakati unajua kabisa kuna mgeni anakuja hapa? Si alikwambia Aisha jana kwamba kuna mgeni wa Kihindi anakuja hapa anataka kumchumbia. Sasa unaondoka sasa itakuwaje hapa ndani? Wewe baki hapa kwanza tuone hilo tukio linakuwaje hapa. Alafu kwa kwanza wewe Aisha yuko wapi? Maana tangia nimeamka asubuhi hapa namuona Ashura tu anapita hapa, alafu Aisha simuoni. Ameenda wapi na yeye? Maana sasa huyu mgeni wake akija kimya kimya hapa au ndio amepanga kwamba aje yeye peke yake kimya kimya alafu yeye awe ameondoka ama? Maana sijaelewa hapo sasa. Maana mimi nimekaa hapa sijatoka mpaka saa hizi hapa namsubiri yeye na muda tu unazidi kwenda hapa. Nataka waje hapa ili tulimalize hili jambo hapa. Maana mimi mwenyewe nataka nitoke kwanza niende nikaangalie kama namna naweza karudi kwenye ile hoteli nikamwomba yule manager msamaha ili angalau hata akinisamee nirudi kwenye kazi. Maana ni kweli nilifanya uzembe kugombana na wewe pale pamoja na ule Muhindi na wakati kumbe hamna lolote lilikuwa linatokea.
God have mercy upon us.
Sasa naomba tu unitie huyo Aisha hapa. Niambie tu hiyo ratiba yake imekaaje kaje.
Baba Ashura, mbona kama Aisha ametoka? Maana nilisikia asubuhi akisema anataka kujiandaa atoke kidogo. Kuna rafiki yake amemuita, kuna mambo anataka sijui akaongea masuala ya chuo sijui vitu gani. Akaniambia anatoka mapema sana asubuhi na ni muda sasa hajarudi. Naona saizi ni saa 4 hii na bado hajafika. Sijui hata huko amefika ameenda mbali sana au ni vipi. Lakini hiyo ratiba ya Muhindi mimi hajaniambia vizuri, lakini aliniambia ni kweli leo Muhindi anakuja. Kwa naamini hapo mpaka mchana mchana labda atakuwepo. Sasa sijui nimpigie tu sijui rafiki yangu huko simu, maana ni kweli huyo Muhindi akija hapa sasa akikuta peke yako sitakuwa itakuwa kizaizai zaidi. Hebu ngoja niwepo hapa maana najua ugomvi wake, angalau hata nikiwepo mimi naweza nikausuluhisha. Maana wewe mume wangu nakujua wewe, yaani ulivyokuwa mwandawazimu wewe mwehu, unaweza ukampiga hata makofi huyo kaka wa watu akija hapa. Ngoja tu ni nami nibaki, nishaona haifai kuondoka hapa ndani. Mpenzi wangu Rawat, naamini leo ndo ile siku yetu rasmi ya kwenda kujitambulisha nyumbani, na hivi hapa nimedanganya tu nyumbani kwamba ninatoka kidogo kwenda kumwangalia rafiki yangu masuala ya chuo, lakini ndo hivyo, kwa sababu tulikuwa na miadi ya kukutana hapa kwenye hii restaurant, ni kwamba nyumbani wazazi wanakusubiri kwamba unakuja kujitambulisha. Kwa hiyo naamini kwamba mpenzi wangu Rawat kwamba tayari umeshajiandaa, na hapa tukitoka tunaomba tu twende moja kwa moja nyumbani, maana nilikuwa nataka kwanza tuje tuonane tuzungumze kidogo, alafu then ndo tutoke twende nyumbani, Maana nyumbani ni wazazi wangu wanakusubiri na wako tayari kwa ajili ya utambulisho wangu kwako.
Aisha, ondoa wasiwasi kabisa. Mimi na wewe taenda kutambulisha kwenu na taonana na wazazi wako. Mimi naahidi wewe atajengea wewe nyumba nzuri, tanunulia wewe kiwanja, tanunulia wewe mashamba, tafanya wewe kuwa tajiri, takuwa wewe mke wangu. Najua mimi sina mke, naishi mwenyewe na ni mwanaume mwenye pesa nyingi na nashinda tumia pesa zangu popote. Nalikuwa tafuta mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwanamke najitambua, mwanamke najisitiri, na tayari napata wewe. Tafanya wewe mwanamke wangu wa karibu sana, tazalisha wewe watoto, we ondoa wasiwasi kabisa. Kwa hiyo hapa tuondoke tu tuelekee huko nyumbani kwa wazazi wako, na nataka onana nao.
Afande Marwa, habari za asubuhi. Unakumbuka kuna kesi ililetwa hapa kituoni na muhindi mmoja anaitwa Rawat. Sasa leo ndo siku yenyewe ambayo tunatakiwa kwenda kumkamata mtuhumiwa kwa jina anaitwa Kimaro. Huyo mtuhumiwa ameletewa kesi hapa na huyo muhindi na ameshafunguliwa faili lake. Sasa tunatakiwa kwenda kumkamata na kumleta hapa kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sasa nilikuwa naomba msaada wako kwamba tuwe wawili tukiwa tumeenda kwa amini kwenye nyumba yake, maana tayari nilishaelekezwa location, anapatikana wapi, anaishi wapi. Ni mwanaume ambaye ana mke mmoja, lakini pia ana watoto wawili na majina ya watoto wao mimi sikupewa, lakini pia na jina la mke wake sikupewa, lakini nyumba tayari nimeshaoneshwa. Ninaamini tu kazi iliyobakia ni ndogo tu kwenda kumfuata na kuweza kumleta hapa kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sasa sijui kazi unaweza ukaifanya wewe au nifanye mimi tu mwenyewe inatosha.
Salama Afande Matiko, mi nadhani hilo halina tatizo kabisa. Nadhani tu ni swala tu la kujiweka, kujiorganize tu hapa na kuangalia tu majukumu yetu hapa kituoni. Kama wewe unaweza kwenda tu mwenyewe ukachukua tu gari la polisi ukamfuata ukamleta hapa kituoni, then tukaendelea tu na mahojiano naye. Katika mahojiano mimi unaweza tu ukaniachia nikahojiana naye au wewe tu ukaendelea naye. Maana tu hapa ofisini pia ofisi hatuwezi tukaiacha mikononi mwa hawa maafande wengine, maana ni wageni, sisi ndio maafande wa muda mrefu sana. Kwa hiyo wewe tu nenda endelea tekeleza tu hilo jukumu. Mimi naamini kabisa jukumu ndio litaenda vizuri. Wewe mlete tu hapa kituoni, tutajua jinsi cha kumfanya hapa. Maana hao watumia wapumbavu pumbavu hao, tena huyo Kimaro huyo jina lenyewe la Kichaga sio ametoka Kishumundu huyo. Hao wanakuwa korofi korofi sana wajeuri hao. Kwa hiyo mimi nakushauri tu mkamate mlete hapa kituoni, tutajua nini cha kumfanya hapa kituoni akishafika. Sawa afande?
Rawat, leo mimi ni siku yangu ya furaha sana jamani. Yaani kwa wewe kuja nyumbani kujitambulisha jamani, imekuwa ni siku yangu ya raha sana na furaha. Asante kwa kunipenda Rawat, maana nilikuwa nawaza kwa muda mrefu sana kwamba nitapata mwanaume ambaye atanipenda, alafu pia atakuja pia nyumbani kujitambulisha ili anioe. Sasa yani hapa nilipo ninafurahi sana na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu umekubali kuja nyumbani kujitambulisha. Hii ni hatua yangu kubwa sana kwenye maisha yangu, na hivi umeniahidi kwamba utanijengea, utanipa viwanja, utanifanya kuwa na mimi mwanamke fulani, mwanamke bora mwenye maisha yake. Yaani ninajisikia faraja sana, na hivi ambavyo umeniambia pia hujaoa, maana wanaume wa siku hizi wengi ni waongo. Yaani ninajisikia faraja, ninajisikia raha sana. Asante sana Rawat.
Aisha, usipate tabu kabisa wewe. We tuliza tu moyo wako. Sasa hivi mimi uko na mimi, mimi ndo mume yako, na wewe mimi naenda kwenu atambulisha mimi wewe, na mimi pia taoa wewe na tayari naahidi wewe kwamba tajengea nyumba. Kwa hiyo wewe toa wasiwasi, kuwa na amani. Mimi tayari nakubali kuishi na wewe. Mimi sina mwanamke. Mimi bado sijaoa. Mimi ndo taoa wewe. Na ahidi kabisa wewe ataishi vizuri. Sasa na swali moja nataka uliza wewe. Huko nyumbani kwenu baba yako sio kali sana eh? Sio korofi? Maana mimi sipendi wa baba korofi korofi sana. Nataka tu kuwe na amani, chukua wewe, oa wewe.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyopo hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi.
Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia, mshenzi huyo.